Kaka, nimekusimamisha kwa sababu nina shida. Yaani unavyoniona hapa kiukweli sijala toka jana. Imefikia hatua hadi nimeshindwa kuvumilia na ndio maana nimekusimamisha ili mradi nikuombe msaada. Kama una chochote, tafadhali naomba nisaidie.
Ndugu yangu mimi sina hela.
Kaka, unajua unaweza ukaona mimi nakutania lakini niko serious.
Mzee, mbona kama una force au kibaka ndugu yangu? Mimi sina hela mzee. Ningekuwa na hela ningekusaidia.
Sawa.
Fanya kazi mwanangu.
Maya. Samahani kuzungumza.
Ndani kuna mgeni.
Mbona sina hizo taarifa?
Ni kweli huna taarifa kwa sababu ni mgeni wa ghafla, hakuwa kwenye taarifa.
Unajua sikuelewi. Mara ghafla, mara mgeni. Yaani sikuelewi. Hebu ongea nikuelewe vizuri.
Maya, ni hivi. Huyu mgeni nilikutana naye njiani, alihitaji hela ya kula. Sikumwamini kwa mara ya kwanza nikamkatalia. Wakati anapiga hatua alidondoka, nikaona nimsaidie ndo nimemleta ndani.
Hivi wewe Maliki wewe, ni mara ngapi nimekuambia mimi hizo huruma zako ambazo hazina maana mimi sizitaki? Kwa nini hutaki kunielewa?
Kwani kumsaidia mtu kuna tatizo gani?
Hivi wewe unajisikia unavyoongea wewe, unajisikia kweli? Yaani wewe kila siku unapenda kuletea matatizo. Hapa yenyewe tatizo ile halijaisha unaleta tatizo lingine. Yaani unaona unanichanganya. Yaani kila siku ni matatizo.
Maya.
Asante sana kwa chakula mlichonipatia. Na sikutegemea kwamba mtu ananipatia msaada unahusika naye kivyovyote. Asante.
Usijali kuhusu hilo. Pia nimesikitika sana kukuona ukiwa katika hali ile.
Na usijali, ni maisha tu. Ni maisha, ni changamoto za kawaida. Unajua hadi sasa hivi siamini. Kipindi kile nilikuwa najua unakaa na mwanaume lakini sikuwahi kumuona mmeo. Asante, mimi ngoja niondoke.
Hapana, usiondoke.
Kwa nini wakati mshanipatia msaada?
Mimi sidhani kama ni muda sahihi wa wewe kuondoka hapo. Nadhani ungesubiri mpaka afya yako ikae sawa. Then unaweza ukaondoka.
Niko sawa.
Hapana. Kwanza kwa nini upo kwenye hali hii? Uliokuta nayo.
Nisingependa tuzungumze mengi kuhusu hilo. Alafu nimekumbuka, bi mkubwa anaendeleaje?
Kuhusu bi mkubwa, kwenye akaunti kuna kiasi gani cha pesa?
Hakuna kiasi chochote.
Mama inabidi afanyiwe operation ya haraka na mimi hapa nilipo sina pesa. Pia nilizani kwenye akaunti kutakuwa na pesa. Njia pekee ambayo nayoiona hapa ni kuuza asset za ndani tupate pesa ili mama aweze kufanyiwa operation kwa haraka.
Asset hizo za nani sasa zitakazouzwa? Maana hata mimi nina asset humu ndani.
Asset zote.
Kivipi?
Wewe unafikiri ili milioni 3 ipatikane, si inabidi tuuze asset zote ili hela ipatikane mama afanye operation kwa haraka?
Ah, mimi siwezi kurudi nyuma kimaisha sasa.
Hivi Maliki, wewe ni binadamu gani? Mbona una roho binadamu? Mangapi mimi nafanya kwa ajili yako? Una pesa, mimi ndo napambana. Kila kitu mimi napambana kwa ajili yako. Ila ulione tu.
Kwa hiyo kama nilikuwa sina kazi ina maana sitakiwi kusimama kama mwanaume ndani, si ndio? Ina maana kila unachokiongea mimi niseme ndio.
Hivi wewe mbona mbinafsi sana? Hebu imagine leo angekuwa mama yako anaumwa pale, ungekubali kweli wewe mimi nikwambie siwe?
Mali siri, si unataka uuze hivi vitu humu ndani kwa ajili ya matibabu ya mama yako, si ndio? Sawa, uza. Maana inavyoonekana wewe una ndugu. Kila tatizo la mama yako lazima ulibebe wewe, uza. Sawa, uza. Maana wewe si una ndugu, uko wewe.
Hivi kwa nini najitahidi kuweka mambo yangu sawa lakini bado yanaharibika? Au kuna kitu nilichokukosea Mungu?
Hello. Hello. Maya, kimya, halo.
Tunaweza kukutana leo tu.
Ndiyo, tunaweza kukutana.
Nahitaji kuongea na wewe.
Kuna ishu gani kwani?
Ni mazungumzo tu ya kawaida. Unaweza ukaja nyumbani kwangu.
Tukutane maeneo ya uwanjani.
Sawa.
Sasa mama, unaniitia ndani kwako, unafikiri mume akitukuta atafikiriaje?
Nikutoe shaka katika hilo. Mume wangu amesafiri, ana takriban mwezi mmoja sasa. Pia nimekuita hapa ili nikushukuru. Yaani sikutarajia kwanza kama ungeweza kunifanyia kitu cha namna ile. Umeokoa maisha ya mamangu. Sidhani kama ningekosa kile kiasi cha pesa, ningekuwa nalia sijui kilio cha namna gani. Una mchango mkubwa sana kwenye familia yangu. Bila wewe sijui ningekuwa mgeni wa nani mimi.
Kwa hiyo nataka kuniambia bi mkubwa anaendelea vizuri?
Amepona, ni buheri wa afya.
Basi ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, ni kweli, lakini
Ma, vipi? Ma, mimi nilifanya lakini sikuwa na maana hii.
Lakini mimi sioni ubaya, nahitaji tu kulipa fadhila. Japokuwa tulimtibia, lakini kuna siku alianguka ghafla na kupoteza maisha.
Pole sana. Mimi nitegemea naendelea vizuri na siku tukikutana utanipa taarifa njema.
Asante, lakini nataka kujua ni kitu gani kimetokea mpaka nakuta kwenye hali hii umeshuka kiuchumi.
Nisingependa sana kuzungumzia hii hali, lakini kwa sababu ni mara ya pili unaniuliza hivyo, basi nitakujibu. Kiukweli zile fedha nilizokutumia zilikuwa ni fedha zangu za mtaji, lakini kwa sababu ninaambia mama yako ana tatizo kubwa, nikaona sina namna zaidi ya kukupatia. Toka nilivyokupatia, maisha yangu yamezidi kuwa mabaya kwa kiasi kikubwa. Nilipoteza makazi ya kuishi na hata kuna wakati nakosa fedha hadi ya kula, na ndio maana unaniona niko hivi.
Pole, samahani pia kwa sababu matatizo yangu yamekupelekea wewe ukawa kwenye hali hii uliokuwa nayo sasa hivi. Kikubwa zaidi, ile siku tumekutana kimwili mimi na wewe, niliweza kupata ujauzito wako.
Kosea, siwezi kukataa. Maneno yangu yalikuumiza, najua, lakini moyo wangu haujaacha kukupenda. Bado naota kesho tuwe pamoja. Nipe nafasi nyingine, tuanze upya. Sioni maisha bila wewe, nuru yangu imefifia bila mapenzi yako. Tafadhali sikiliza kilio cha moyo, nataka kurudi nyumbani kwako. Kila saa nikikukumbuka naumia, picha zako zimelala moyoni. Nilijifunza kutokana na maumivu, nataka kuwa bora kwa ajili yako. Nipe nafasi nyingine, tuanze upya. Sioni maisha bila wewe, nuru yangu imefifia bila mapenzi yako. Tafadhali sikiliza kilio cha moyo, nataka kurudi nyumbani kwako. Nipe nafasi nyingine, tuanze